Kwenye majira ya saa 1 usiku leo Simba watatupa karata yao ya 4 katika mechi ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya nchini Algeria. Tukumbuke katika mechi ya kwanza ambayo ilichezwa Benjamin William Mkapa kwa Lupaso, Simba alishinda kwa magoli 2-1, ushindi ambao ulimsababisha Simba kufikisha points 6 na akashika nafasi ya pili katika kundi lao. Nafasi ya kwanza inashikwa na CS Constantine ambao wana point 6 sawa na FC Bravo ambao pia wana point 6. CS Sfaxien hawana points hata moja, ndio wanashika nafasi ya mwisho. Mechi inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu katika mechi 5 zilizopita ambazo Simba wamecheza katika michuano ya Kafu ugenini hajafanikiwa kushinda hata mechi moja. Simba alifungwa na Wydad Casablanca ya Morocco goli 1-0. Pia akaja kucheza na ASEC katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walitoka suluhu ya bila kufungana. Pia akaja kufungwa magoli 2-0 na Al Hilal ya Misri, akaja akatoka suluhu na Tripoli na akaja akafungwa na CS Constantine magoli 2-1 ugenini kule nchini Algeria. Kwa hiyo leo hii yuko ugenini pia dhidi ya CS Sfaxien ambao wanaonekana wana kisasi kikubwa dhidi ya Simba kutokana na hali ambayo ilitokea katika mechi ya mwisho iliyochezwa hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa maoni yako, kwa trendi ya Simba katika mechi za ugenini, unaiona Simba inaweza ikatoboa katika mechi ya leo?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.